Nafsi ya mwanadam ni sawa na ardhi kavu isiyo na kitu. Unapotaka kuotesha mmea katika ardhi kama hii, ili mmea huo ustawi, unatakiwa umwagilie maji mara kwa mara. Na ikitokea ukaacha kunyweshea maji ardhi hii, huu mmea unakufa. Kadhalika, nafsi ya mwanadamu inahitaji kukumbushwa mara kwa mara ili ibaki katika mstari ulionyooka. Mwanadamu anapokosa kukumbushwa hujisahau na kupoteza uelekeo kabisa. Si tu katika masala ya kumjua Mwenyezi Mungu na kumwepuka Ibilisi, bali hata katika maisha yake ya kila siku, malengo yake na mafanikio yake. Kama atakosa ukumbusho sahihi, anapotea na ataondoka hapa duniani akiwa hajafanya jambo lolote la maana. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema, fadhakkir in nafa'ati dhikra, basi kumbusha, huenda ukumbusho ukawa na manufaa. Sayadhakkaru man yakhsha, atakumbuka mwenye kuogopa. Fadhakkir innama anta mudhakkir, basi kumbusha, hakika wewe ni mkumbushaji. Assalamu alaikum.